Karibu katika taarifa mbalimbali zinazoendelea kushika kasi baina ya vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua kile ambacho kinaendelea. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni juu ya NATO. Inaelezwa kwamba itateua mwakilishi maalum kuhusu Ukraine ambaye atafanya kazi katika kuimarisha uhusiano wa Kiev na muungano huo na kuratibu mwingiliano wa shirika hilo na mamlaka ya Ukraine. Mshauri wa usalama wa kitaifa wa Marekani Jack Sullivan amesema. Akizungumza wakati wa kongamano la kijeshi la viwanda pembezoni mwa mkutano wa kilele wa NATO mjini Washington, alisema kuwa mwakilishi mkuu mpya wa NATO huko Kiev, maafisa wa Ukraine watatumwa kwa Ukraine. Sullivan pia alitaja mipango mingine ya muungano juu ya kuongeza msaada kwa Ukraine, ikiwa ni pamoja na kuanzishwa kwa amri mpya nchini Ujerumani kwa uratibu wa misaada ya kijeshi ambayo itaanza programu ya mafunzo, vifaa na maendeleo ya vikosi vya kijeshi vya Ukraine. Pia alidokeza dhamira ya NATO ya kutoa angalau euro bilioni 40 za kijeshi kwa Kiev mwaka ujao. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile kuhusu NATO ni kwamba mzozo huo wa Ukraine umefichua matatizo makubwa katika utayari wa kupambana na ushirikiano wa vikosi vya NATO ambayo muungano huo unahitaji kurekebisha mara moja. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg anasema ukweli wa vita vya Ukraine umeonyesha sio tu kwamba hisa zimekuwa ndogo sana na kwamba uwezo wa uzalishaji umekuwa mdogo sana, lakini pia umeonyesha mapungufu makubwa katika ushirikiano wetu, alisema wakati wa kongamano la sekta ya ulinzi lililofanyika pembezoni mwa mkutano wa kilele wa NATO mjini Washington. Mfano unaojulikana zaidi ni brigade ya Uholanzi na Ujerumani, ambapo wazo zima ni kwamba brigade hii inapaswa kufanya kazi pamoja, lakini ukweli ni kwamba risasi za kawaida za 155 mm ambazo Waholanzi wanazo haziwezi kutumika kwa Kijerumani, Hausa na kinyume chake, aliongeza. Kumbuka NATO wapo kwenye mkutano wao huko Washington nchini Marekani na mwenyeji ni Biden, rais wa Marekani. Sasa Marekani na washirika wake watakabidhi mifumo mitano zaidi ya kimkakati ya ulinzi wa anga kwa Ukraine. Rais wa Marekani Joe Biden anasema katika mkutano wa NATO. Namnukuu, leo tunatangaza kwamba kwa pamoja tunaipatia Ukraine mifumo ya ziada ya ulinzi wa anga, ikiwa ni pamoja na betri za Patriot za ziada zilizotolewa na Marekani, Ujerumani na Romania, vipengele vya Patriot vilivyotolewa na Uholanzi na washirika wengine ili kuwezesha uendeshaji wa betri ya ziada ya Patriot na mfumo wa ziada wa SAMP-T uliotolewa na Italia, alisema. Kwa kuongeza, katika miezi ijayo Marekani na washirika wake wanakusudia kuipatia Ukraine mifumo mingi ya mbinu ya ulinzi wa anga, Biden aliongeza. NATO inauona ushindi wa Urusi nchini Ukraine kama gharama yake kubwa na hatari kubwa zaidi, kwa sababu matokeo ya mzozo huo yatachagiza usalama wa kimataifa kwa miongo kadhaa. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg anasema gharama kubwa na hatari kubwa zaidi itakuwa ikiwa Urusi itashinda Ukraine. Hatuwezi kuruhusu hilo kutokea, alisema wakati akifungua mkutano wa NATO mwaka huu. Kwa maoni yake, ushindi wa Russia pia utawatia moyo viongozi wenye mamlaka nchini Iran, Korea Kaskazini na China. Anasema wote wanaunga mkono Urusi, wote wanataka NATO ishindwe. Kwa hivyo matokeo ya vita hivi yatachagiza usalama wa kimataifa kwa miongo kadhaa, katibu mkuu wa NATO aliongeza. Alitoa wito kwa wanachama wote wa muungano kuunga mkono Ukraine kwa nguvu zaidi, lakini hakutaja matarajio ya wanachama wa Kiev katika muungano huo. Kumbuka, kwa kauli hiyo inaonyesha kwamba vita hivi kumalizika mwaka huu 2024 inaweza ikawa ni moja ya ndoto ambayo kutimia kwake itachukua muda mrefu kweli kweli, na hii ni kwa sababu mataifa ya NATO yanaonelea kwamba Urusi akishinda vita hivi basi ni NATO imeshindwa, na Urusi hataki ushindwa vita hivi, maana akishindwa ni kwamba Urusi itatawaliwa. Kwingineko, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameonyesha viwango viwili katika kuitikia tukio la hivi punde zaidi ambapo kombora lilipiga hospitali mjini Kiev. Mwakilishi mkuu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vasily Nebenzia anawaambia waandishi wa habari akijibu swali lao. Nilitembelea UNSG baada ya mshikamano huo, nikampa nukuu zile zile nilizokuwa nikiwasomea, nikimwambia kwamba hizi ni viwango viwili wazi, wakati eneo la Urusi linapigwa na vitu vya kiraia vinapigwa. Majibu ni dhaifu sana, lakini jambo linapotokea Ukraine, UNSG na msemaji wake Wanaharakisha kulaani Urusi mara moja, Nebenzia alisema. Katika taarifa yake Julai 8, Guterres alitoa taarifa isiyo na msingi kwamba Urusi ilifanya mashambulizi dhidi ya vituo vya kiraia nchini Ukraine. Wakati wa mkutano wa wanahabari wa Julai 9, msemaji wake Steven Dujarric akasema kuwa licha ya kukanusha kwa Urusi, shirika hilo linaendelea kushikamana na maoni yake ya hapo awali. Ukraine ilishutumu Urusi kwa kushambulia vituo vya kiraia huko Kiev, hasa hospitali ya Okhmatdyt. Moscow ilikanusha madai haya kama si ya kweli na kusema hospitali ilipigwa na kombora la ulinzi wa anga la taifa ya Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Marekani na satelaiti zake zinafanya majaribio ya kuzua hali ya wasiwasi wa vita na kuichafua Urusi huku ikishinikiza upiganaji na upanuzi katika mkutano wa NATO. Balozi wa Urusi mjini Washington, Anatol Antonov, anasema katika mkutano ambao aliweza kushiriki. Siku ya kwanza mkutano wa kilele wa NATO ilithibitisha hali ya uchokozi ya muungano. Marekani na washirika wake waliendelea kuhubiri kijeshi na upanuzi wa kijeshi. Nchi za magharibi zilizojifanya kuwa na demokrasia kwa mara nyingine tena zimeonyesha nia yao ya kuweka amri za kimabavu kwa kuzingatia sheria za manufaa, bilioni za dhahabu kote ulimwenguni. Ubalozi wa Urusi ulimnukuu Antonov akisema kwenye chaneli yake Telegraph. Mataifa mengi ya watu wengi duniani yanakabiliwa na sera ya uchokozi ya nchi za magharibi kila siku na yamejionea hila za wakoloni mamboleo. Kwa kuwa una mtu dhaifu kabla yako, mpiga teke kisha udai maeneo kwa bezi za kijeshi kutoka kwake, muingize katika kambi za kijeshi, athiri sera zake za ndani na nje, mwanadiplomasia huyo alisisitiza. Na ikiwa mtu anapinga, basi unaweza kutuma askari kulazimisha mapenzi yako kwa nguvu ya silaha. Aliendelea akimaanisha Yugoslavia zamani kama mfano halisi. Antonov alishutumu nchi wanachama wa NATO kwa kufuata njia ya kuongezeka na kwa kweli kufungua njia ya vita vya kidunia vya pili, zikiongozwa na kukata tamaa juu ya kutokuwa na uwezo wa kuishinda Urusi kwa kutumia Ukraine kama njia ya kushambulia. Wakati wa matukio ya leo kwa Washington, hatukusikia hata neno moja kuhusu amani, lakini kupigwa sawa na hali ya vita na unyanyasaji mkali wa nchi yetu. Kwa njia hiyo, muungano wa Atlantic ya Kaskazini unajaribu kuwatisha raia wake na kuhalalisha ongezeko kubwa la matumizi kwa ajili ya kuungwa mkono na serikali ya Kiev kwa ajili ya kutuletea ushindi wa kimkakati. Kulingana na Antonov, sera inayofuatwa na Marekani na washirika wake inachochea kukataliwa kimataifa. Nchi za kusini na mashariki ya ulimwengu hazijaipa kisogo Urusi, zinaunga mkono lengo la kuunda utaratibu wa haki wa ulimwengu bila kugawanya mistari, kwa kuzingatia fursa sawa za maendeleo na kanuni ya usalama usiogawanyika. Marekebisho ya kijiografia ya magharibi ya pamoja inaelekea kushindwa. Dunia itakuwa uwanja wa michezo wa NATO, mwanadiplomasia huyo alihitimisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile mazungumzo kuhusu Ukraine yanaonekana kufanywa bila ushiriki wa utawala wa rais wa Marekani Joe Biden. Mwandishi wa habari wa uchunguzi wa Marekani Seymour Hersh anaandika kwenye blog yake ya Substack. Afisa mkuu wa Marekani aliniambia kwamba Putin anachotaka nchini Ukraine na alichelewesha mashambulizi ya kila upande dhidi ya Kharkiv, jiji la pili kwa ukubwa nchini Ukraine, wakati suluhu linalowezekana likijadiliwa bila kujulikana kuhusika moja kwa moja kwa mgogoro huo White House. Mwandishi wa habari wa Marekani aliyeshinda tuzo aliandika. Kwa maneno yake, pia haijulikani ni nini mustakabali wa Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine aliyeripotiwa kukata tamaa. Hakuna anayejua nini kitatokea kwa Zelensky, Hersh alimnukuu afisa huyo wa Marekani akisema. Mnamo Juni 14, rais wa Urusi Vladimir Putin alizungumza juu ya kuporomoka kwa mfumo wa zamani wa usalama wa Euro-Atlantic na akapendekeza kujenga usanifu mpya ambao ungezingatia maslahi ya nchi zote za bara hilo. Pia aliita jina la masharti ya makazi katika Ukraine ni pamoja na kuondolewa kwa vikosi vya kijeshi vya Ukraine kutoka Donbas na Novorossiya na kukataa kwa Kiev kujiunga na NATO. Kwa kuongezea, Urusi inaona uondoaji wa vikwazo vyote vya magharibi na uanzishaji wa hali isiyo ya nyuklia ya Ukraine ni muhimu kwa hilo. Haya, ni kurudishe tena kwa taifa la Marekani ambalo nalo linasema yeye na washirika wake watatenga zaidi ya dola bilioni 1 kutenga mfumo wa ulinzi wa anga wa Ukraine. Viongozi wa Ujerumani, Italia, Uholanzi, Romania, Marekani na Ukraine wamesema kwenye taarifa iliyotolewa na ikulu ya White House. Waandishi wa muungano wa zaidi ya nchi 50 ambao unaendelea kutoa usaidizi wa usalama kwa Ukraine na kwa wale wanaoshiriki katika mpango wa haraka wa ulinzi wa anga, ambapo washirika wameahidi zaidi ya dola bilioni 1 kusaidia ulinzi wa anga kwa Ukraine.
Pia tunakaribisha kazi ya NATO ya kuunga mkono juhudi za Ukraine za kuendeleza usanifu wa ulinzi wa anga na makombora unaoweza kuunganishwa kwa NATO, waraka huo uliweza kueleza. Akihutubia tukio kuadhimisha miaka 75 ya NATO na kutumika kama sehemu ya kuanzia kwa mkutano wa kilele wa NATO, Rais wa Marekani Joe Biden alisema Marekani na washirika wake wanaanza kuwasilisha mifumo ya ziada ya kimkakati na mbinu ya ulinzi wa anga kwa Ukraine, ikiwa ni pamoja na mitambo ya NASAMS. Haya, nikurudishe tena kwenye suala hilo hilo la NATO ambalo huko kwenye mkutano huo suala la Kiev ndio limeshika hatamu zaidi. Ujumbe wa Ukraine uliotembelea Marekani kushiriki kwenye mkutano wa kilele wa NATO kwa mara nyingine tena utaomba utawala wa Marekani waruhusu kutumia silaha zinazotolewa na Marekani kwa ajili ya mashambulizi ndani ya eneo la Urusi, gazeti la Politico limeandika likimnukuu Andriy Yermak, mshauri mkuu wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Kulingana na Yermak, Kiev imekuwa ikiomba ruhusa hii kwa miezi kadhaa na inapanga kuzungumzia suala hili tena wakati wa mikutano ijayo na maafisa utawala wa Marekani. Hata hivyo, mshauri huyo aliongeza kuwa huenda ikachukua muda zaidi kwa Marekani kukubaliana. Kwa maneno yake, Ukraine pia inahitaji maelezo zaidi kutoka kwa utawala wa Biden kuhusu ni silaha ngapi inapanga kutoa katika miezi ijayo pamoja na tarehe inayotarajiwa. Kwa bahati mbaya, ni utoaji bado umechelewa, tunahitaji zaidi, ni muhimu kusonga haraka, Yermak alinukuliwa akisema. Hapo hapo tena kwenye masuala ya NATO ni kwamba maafisa walioshiriki mkutano huo mjini Washington wamekiri kwamba Ulaya na Marekani zilikuwa polepole sana katika kuzalisha silaha na risasi ili kukidhi mahitaji yote ya Ukraine, jarida la Wall Street limeandika. Kulingana na ripoti hiyo, makampuni ya ulinzi ya Marekani na Pentagon wanakiri kwamba walikuwa na matumaini kupita kiasi kuhusu jinsi wanavyoweza kuongeza kasi ya uzalishaji wa silaha kwa Kiev. Kwa mfano, kutokana na kukatizwa kwa ugavi na uhaba wa wafanyakazi, itachukua miaka 4 kuongeza maradufu uzalishaji wa makombora ya kuongezea yaliyotengenezwa Marekani, ambayo ni mara ya pili ya muda uliopangwa awali. Shukrani kwa Baba Kivita ni Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.